Kitu hicho, hiyo ndio sheet cover ambayo tunaizungumzia. Kwa hiyo hii inakuja inakaa kote huku juu, ambapo kazi yake inakuwa ni kuzuia hapa hichi kitako na huku juu maji ya juu yanakuwa hayawezi kupanda. Kwa mpaka hapo nadhani wadau wangu mnakuwa mmenielewa ni nini ambacho tunazungumzia. Kwa hiyo tukisema sheet cover ndio hiyo hapo. Kwa hiyo hayo yote yanatandikwa hapo. Yote yanatandikwa kwa ajili ya kuzuia maji ya juu ambayo yanayopita huku kwa juu. Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenipata vizuri. Ni nini ambacho huwa tunazungumzia tukiwa tunazungumzia issue ya sheet cover? Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe. Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kwa wadau wanaonifuatilia kwenye YouTube channel yangu ama kwenye kazi zangu watakuwa wananielewa ni nini nazungumza ama ni wapi nilipo. Hapa nipo Goba na hii ni nyumba ya dada mmoja hivi maarufu nadhani kwenye YouTube channel yangu na yenyewe naye yupo na nilifanya naye content, lakini alinipigia simu kwamba nyumba yake inavuja. Sasa nikatimba mimi hapa Mr. House, na ukiangalia hii nyumba hapo ambapo pamefanyika skimming ndipo ambapo ilikuwa ndo tunaweza kusema ndo nyumba ilipoishia, kwa maana ya paa ilikuwa limeishia hapo. Kwa hiyo mimi nikaja nikaotesha, nikafumua lile paa lote, nikaotesha tofali zangu, nikapiga kenchi yangu upya, nikatengeneza bati langu upya. Kikubwa ndo kila siku waga nazungumzaga kwamba hizi nyumba kinachofanya ziwe zinavuja ni slope kuwa ndogo. Ukitizama hii nyumba sasa hivi, slope ya mwanzo na slope ya sasa hivi, yani height ya nyumba ni tofauti kabisa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo tumeifanya height imekuwa kubwa, lengo la dhumuni tupate slope iwe kali, maji yasiweze kukaa. Na tumefanikiwa, mvua zimenyesha, hakuna madhara yoyote ambayo yametokea humu ndani, lakini bado tunaendelea kuboresha. Tunaendelea kuboresha. Kwa sasa hivi tunaweka sheet cover ambazo tutaweka kwenye huu ukuta wa mbele wote, na nitapanda juu ili mdau wangu uweze kuelewa ni nini ambacho huwa tunazungumza. Na wewe pia kwa mdau ambaye unatamani kujenga hizi nyumba usiziogope. Cha msingi ni kwamba uzingatie mazingatio, kwamba kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika ni kufata mifumo na prosesi zote ambazo zinahitajika kwenye upauaji wa nyumba hizi za hidden roof. Kitu cha kwanza, slope iwe kali, lakini kitu cha pili, kama utakuwa sio important sana kwako, basi bati limwage upande mmoja. Hii itakuwa ni advantage kubwa sana kwako. Mimi napenda sana bati likimwaga upande mmoja, linakuwa halina complication nyingi. Nadhani unaona kinachofanyika. Nadhani unaona kinachofanyika. Ukitizama hii slope ni kali mno. Na kule pembeni bati hakikisha unalilaza ukutani. Kule tutafanya plaster ambayo baadaye itakuja tiles kwa ubavuni kule na kule. Itakuja plaster alafu itakuja tiles kwa juu kwenye ule ukuta. Ukuta huu hapa wote ni ukuta ambao unakula sheet cover. Lakini cha kuzingatia ni kwamba umeiona bati letu limegonga kabisa ukutani. Bati limegonga ukutani kabisa. Baada ya hapo tunachukua haya masheet cover tunavesha kwa juu ukuta wote wa mbele. Ukuta wote wa mbele unavesha sheet cover. Kwa hiyo hapa hata wewe mdau tu ambaye sio fundi lakini unaona slope ambayo tulioitengeneza, mifumo ambayo tuliokuwa nayo ni mifumo ambayo ya kudumu, sio ile ya temporary, ni mifumo ya kudumu ambayo yani hata itokee nini hii nyumba haitoweza kuvuja, hata ije mvua ya aina gani, kwa sababu kwanza maji yanatembea kwa pressure, maji yanaondoka kwa wakati. Pili, kule pembeni kuna mafundi ambao wanakuambia chimbia bati, bati haichimbiwi ukutani. Asije akakushauri fundi yoyote akakwambia chimbia bati ukutani. Ukichimbia bati maana yake baadaye maji yatatengeneza njia na bado maji yatapita. Lakini pale maji yanagonga ukutani yanasafiri, maji yanagonga ukutani yanasafiri. Na haya maji yanayotoka juu huku hayawezi kuingia humu kwa sababu kutakuwa kuna plasta, lakini pili kuna hii kofia ambayo yenyewe inazuia maji yasiweze kuingia huku. Lakini plasta ikija utakuwa umekomesha, unapiga plasta yako alafu unapiga tiles yako. Na maana yake utaipata maki ya hii bati litakuwa limefikiwa kabisa. Kwa hiyo maki itakayokuwa inaonekana ni ile ratio ya simenti pamoja na tiles yake. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa umeweza kuidhibiti nyumba yako dhidi ya mvua za zile, kuna yale mamvua makali ambayo yanaweza yakanyesha na yakaleta madhara makubwa. Kwa Mpaka hapo nadhani mmenielewa wadau wangu, mafundi ambao mnapewa dhamana pia muhakikishe mnatenda haki kwenye mifumo hii ya hidden roof, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa. Watu wamekuwa wanaziogopa hizi nyumba kwa sababu ya kutokuwa na uweledi. Hii nyumba ilikuwa inavuja yani kama chujio, lakini kwa sasa hivi mvua zote zilivyonyesha, nimekuja hapa nadhani hapa siku mbili tatu hizi mvua zimenyesha, na nimekuja leo hakuna sehemu yoyote ambayo inavuja. Mimi hapa ni shahidi, na hii nyumba ni ya msanii nimesema wa comedy Agnes, anaitwa nani yule dada? Anaitwa Pili Kitimtim kama mnamfahamu. Hii ndio nyumba yake, amejenga Goba na ni ushuani kweli kweli yani. Yani msimchukulie poa poa yule demo, yani ni mtu ambaye anapambana kweli kweli. Mimi nime appreciate kwa kitu anachokifanya. Ukiangalia mtaa wake, maneiba wote ni watu ambao wana wazfa, na yeye amepata kujenga kiota chake hichi. Kwa hiyo congratulations kwake, lakini pia namshukuru kwa kunipa riski na kuamini kazi yangu. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ndio hizo hapo, lakini kuombe mdau wangu kwamba kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe.